Actually naongea hii from bottom of my heart. Haina haja nikae then kesho msikie Mailu is dead, mwanze kusikia group imeformiwa huku because Mailu is dead. I better speak. Ni vile tu siwezi lia, I'm a man. To be honest, I'm a man. Na ndio imefanya si kama mmeona so many things imefika tu the reason why sifanyi kazi saa hii, muone vitu sikie kwa mtandao because I'm experiencing a lot of pain. Hata leo nilikuwa ndio kijana mwenye alinivisit kwa hii nyumba yangu hapo, kijana anaitwa Regan. Ndio nimempigia simu actually akakuja. Akakuja. Amekuja mpaka hapa. You have realized it's not a bad boy. The guy is not bad. Najua watu wengi hawatapenda nikisema the guy is not a bad boy. But truth be told, nyakati zingine I just feel like killing yourself, to be honest. Nyakati zingine nasikiaga hivi nakaaga hivi, mambo inakuwa mingi mpaka unajiuliza, did you just commit suicide ama what do you do? Unajua sometimes people don't know that behind, we call it what, not every smile that comes with happiness. Sometimes smiles zingine zinakuwa ni kucover up the pain that sometimes we go through. Mimi I don't know what's happening with me since time nianza hii mambo ya hizi makesi hizi, mimi nimekuwa na mashida mob, mimi hata sielewi to be honest. Mimi if I tell you, leo watu wanashangaa leo. Na by the way, kuna watu hawajui. Ule kijana anaitwa Regan, Regan Kiduse. Director wetu amekubali kumpea kazi. Ijulikane kwamba director wetu amekubali kumpea kazi. Of which mimi sijaona ni mbaya. Sijaona ni mbaya. Sababu kama kijana hana kazi, iko tu sawa. Mimi I've been going through a lot na watu hawajuangi. By the this is me, Mailu. This is me. Ukitaka kujua kuna watu wanasema ni drama. Unaona hii kitu? St. Mary's. St. Mary's. Unaona hii kitu? That's me. Nilikuwa nimefanyiwa test some months back ambapo sitaki niseme this is my internal, call it what? Hii ni colonoscopy. Hii ni kitu procedure inaitwa colonoscopy. Kwa imefanyiwa. Here is the amount of money I was supposed to pay. Adhani sijui kama mnaona. Kwa imeandikwa hapo nyuma the doctor concerned was responsible. Inaonekana vizuri, cameraman?
Yeah.
How much money is that?
91,000.
91,000 50.
50.
Now, after kufanya hiyo test, I was supposed to pay this amount of money. This is ukiongeza mambo ya cover ama SHA. Ukiongeza mambo ya cover, insurance cover ama SHA. That's now meaning kama ingekuwa natumia bila SHA, I could have paid like almost 150 ama huku 200. Kama if I'm not wrong. Now after that, I don't know what happened. A certain daktari lied to me. Nikatumwa wapi? Nikaambiwa to actually not allow myself go through this procedure in St. Mary's Hospital. This is St. Mary's, I'm not lying. If people can see well, this is St. Mary's Hospital.
Show it very well.
Inaonekana this is St. Mary's Hospital. Inaonekana? Now, a certain doctor, nurse came and talked to me. Kaniambia, bro, let me send you to Mbagathi. Kaniandikia referral, niende wapi? Mbagathi. Hii ni Mbagathi consultation request form. This is Mbagathi Hospital. I'm not lying. Inaonekana vizuri Mbagathi?
Yeah.
This is consultation request form. Nikaenda mwenda Mbagathi. I was also referred to kutoka Kenyatta Mbagathi, nikaandikiwa tena niende wapi? Niende Kenyatta. Accident at the emergency department. Nilitumwa Kenyatta. This was last year mwezi wa 11 if I'm not wrong. So this one is for KNH. I think watu wanaona vizuri. This one is for KNH if I'm not wrong. Inaonekana KNH? Inaonekana? So nikaenda Kenyatta, kwenda Kenyatta hapo ndio nilipigwa ukora. Kenyatta nikaenda jamaa fulani mwenye nilimpata kwa ile room niliingia anifanyie whatever I had to do to me. Huyo jamaa alinipea namba fulani ya jamaa ambaye nikatumwa kwa hospitali fulani, sasa kutaja jina yake.
Nimezungusha kutoka St. Mary's. St. Mary's siwezi wa blame. St. Mary's was kitu ilifanya nitoke St. Mary's was because ile pesa ilikuwa mingi sana. Minus my cover, minus my whatever I call it, what the SHA thing, kama ingekuwa inafanya kazi. Nikaambiwa I will only add, ningeongeza nini? Ningeongeza sababu cover yangu ilikuwa na issues mingi sababu ya zile mambo tunaenda through huku hivi, someone tampered with my insurance cover. So I was to add, to top up that amount of 91,050 ifanyike. So because of the huge money, mtu alikuwa ameniambia, nikaambiwa Mbagathi inafanyika na pesa kidogo. Kwenda Mbagathi, ikakuwa Mbagathi hawana hizo facilities. Nikatumwa wapi? Kenyatta, for hiyo surgery. So Kenyatta ndio nikapatana na jamaa fulani ambaye, to be honest, never believe mtu yeyote yule ambaye anakuja in your life in the name of anataka kusaidia. Jamaa akaniambia niende hospitali fulani pale Bellevue. Nadhani mnajua Bellevue pale hivi tena na South C. Inaitwa kwa hospitali fulani inaitwa, I think inaitwa Bellevue Hospital. Nikaenda nikafanyiwa ukora ukora hapo, hiyo jamaa akanifanyia surgery. Hiyo surgery haikuwa successful. Alinifanyia ndio. So after like a week ndio nilijua whatever the guy did actually haikuwa surgery. I'm saying this a lot of pain. Ni vile tu nyakati zingine huwa tunacheka lakini hatucheki sababu tuko happy. We just smile so that we confuse people tu watu wasitusome. But nafika wakati haina haja nikufe, nikuje nikufe watu mwanze kunichangia kama niko kwa kaburi. To be honest, mimi naongea being open. Haina haja nikufe, then nikishakufa msikie Mailu ametengeneza WhatsApp group anataka kuchangiwa aende hospitali. Hizi mkaratasi real. Kama nimedanganya mtu kama mwenye kama anaweza kuenda aende Kenyatta angalie hizi si serial number kama sio yangu hiyo serial number. Kipata sio hiyo, kama sina, kama hiyo serial number iko Kenyatta, mtu akuje anistaki.
Show it to the.
Ukienda Kenyatta, ukienda Mbagathi Hospital date 26 mwezi wa 11 2025, hii ni ya Mbagathi. Kama nimedanganya Mungu anichukue, muende. That's my name. It's bearing my name. The other thing is this one for St. Mary's. This one is for St. Mary's. Mwenye anaona nadanganya aende akaangalie mambo ya St. Mary's. That's my name. Unaona jina yangu ndio hiyo. Inaonekana vizuri? This one is for St. Mary's. Kwa hiyo imefika wakati hiyo kitu ambayo nilifanyiwa surgery, hiyo surgery kumbe ikifanyika. Hiyo surgery I realized that the guy mwenye alikuwa was just a con guy, was just a con man. I gave him my 53,000 sababu it was cheaper as compared to St. Mary's Hospital. It was cheaper. So cheap is always expensive. I didn't know. So badala ya nikae siku moja msikie Mailu amekufa na anaendelea kuwafanyia kazi, to be honest, nimeona it's good I come and speak it out here. To be honest, I've been going through a lot. Me smiling doesn't mean that I am happy. Actually, I've never been happy. It's only that I have got no alternative than only smiling, than to smile too. But my smile doesn't mean that I'm happy. Sometimes we go through a lot of stress. But now what do we do? My good people, what do we do? Mimi nimeona niwaambie sababu imefika wakati the pain is too much. I'm saying this a lot of actually naongea hii from bottom of my heart. Haina haja nikae then kesho msikie Mailu is dead, mwanze kusikia group imeformiwa huku because Mailu is dead. I better speak. Ni vile tu siwezi lia, I'm a man. To be honest, I'm a man. Na ndio imefanya si kama mmeona so many things imefika tu this is why sifanyi kazi saa hii, muone vitu zikiwa kwa mtandao because I'm experiencing a lot of pain. Hata leo nilikuwa ndio kijana mwenye alinivisit kwa hii nyumba yangu hapo, kijana anaitwa Regan. Ndio nimempigia simu actually akakuja. Akakuja. Amekuja mpaka hapa. You have realized it's not a bad boy. The guy is not bad. Najua watu wengi hawatapenda nikisema the guy is not a bad boy. But truth be told, today in the morning I called him because my director is a woman na sometimes unapata sio rahisi kushinda ukiita mtu kwa nyumba na ni mwanamke. So I called Regan sababu nilikuwa nimeongea na director na akaniambia if he means the guy, if that young boy means job, There's no problem wakifanya kazi na yeye. Wakifanya kazi na yeye. So I was explaining to him what I've been going through. Do you know Regan cried? Regan Kiduse cried. So guys, mimi naomba tu haki ukweli mniombe. I don't know whether ni uchawi ama what is it. I don't understand. Sababu nili pesa mingi. Unajua what it means by surgery? Surgery means shedding blood, pia kuchinjwa. I don't know whether you guys are aware. Surgery means kuchinjwa, si ndio? So nadhani niende surgery, fresh surgery now, kwa sababu ile nilienda ya kwanza, huyu jamaa mwenye alinifanyia surgery with my money 53,000 I paid, to be honest, hiyo surgery haikuwa successful. I've been going through a lot, but now what do I do? What do I do, to be honest? I have no alternative than only speaking the truth. The main reason as to why nimekam kuambia hapa hivi is because sijui niseme nini ila tu kusema ukweli. Na nimewaambia haina haja ama ifike mahali nikunywe sumu, I'm going through a lot. Haina haja ifike mahali hata nikunywe sumu. To be honest, I even remember explaining to it to my colleague. Jamaa fulani anaitwa, sitaki nitaje jina yake hapa sababu nowadays anafanya kazi pahali ingine, mimi niko pahali ingine. So haina haja nishinde nikimtaja jina yake hapa hivi. The point is, so me have just nimekaa, I was talking to my director, that lady anaitwa Efi. And I was telling Efi, sababu Efi wakati zingine anakuaga kuna kazi anaendanga. Apart from her being my director, iko kazi anaendanga ingine. Kwa sababu ni mtu ambaye amejituma. That's why sometimes amunionangi na yeye kwa ground. So I was talking to her, nikamwambia sababu hata nikipigia Riga na kuja hapa, I first of all talk to her, nikamwambia ile kijana ambaye ulisema unaweza mpea ile kazi, nataka nimpigie, I need to share something with her, with him. So I talked to Avande Paul. In fact, Paul is about to, anafaa kuwa anakuja, anafaa kuwa kwa barabara anakuja. So haina haja siku moja msikie Mailu amekufa. It's not actually good wakati mtu ako mchangani ama mtu ako kwa sanduku ama kwa jeneza ama ako in the morgue na morgue ako mochari, ndio watu wanakaa chini wanamchangia. Truth be told, wakati mtu unasikia ako mochari ndio watu wanakuja through wanamchangia millions of money. I better speak to you people here being open. Kama nimedanganya Mungu anichukue. True. Kama nimedanganya Mungu anichukue. Na kama kuna mtu ambaye anaona ni uongo, aende St. Mary's. Details ziko hapo nimewapea. Watu wamekaa kingoja wanashangaa hatuja like director haja upload video the last 3 2 days. Not because ati hatujajipanga. It's because I've not been feeling well. And in fact nikiwa jana kwa kazi, hiyo tu hii kazi nyakati zingine lazima tu report. In fact I was talking to one of the fans yesterday. Akiniuliza niko wapi, nikamwambia niko kazi. So I am sure he or she could have asked himself or herself a simple question. Mbona kazi hatuioni? Baadaye aliniuliza. So sikumjibu. Just told him kwamba angoje, time actually will tell. Vile I just, in fact in the report I was just sleeping in my desk. To be honest, I was just sleeping in my desk. So I don't know ni uchawi, I don't know what is it. Sababu from St. Mary's, Mbagathi, Kenyatta to Bellevue. Nadhani watu wanajua Bellevue, ni tangu Bellevue South Hospital. Si kama watu wanajua hiyo hospital. Na naisema hapa kwa sababu walinifanyia surgery vibaya. Walinifanyia surgery vibaya. That surgery did not actually was not successful. And that guy lied to me. Namba yake iko hapa na sasa mimi I just upload the number here. Sasa mimi nita upload the number here, to be honest. Kwa sababu you cannot be going through pain just because a hooligan pretended to do. Haki ukweli wa mambo. Nasikia hata sina sauti. Nasikia sina sauti. Anyway,